Assalamu alaikum guys, karibuni sana. Leo nataka tutengeneze dawa ya kipekee ya kutengeneza uso. Hiyo ni ubani mashtaka, ubani na castor oil. Guys, nataka tutengeneze dawa yetu ama nataka tutengeneze mafuta yetu mzuri ya kutengeneza ngozi. Sawa? Chukua ubani zako ubonda bonde, nimebonda bonda, nikaona zijabondeka kwa haraka, juu nilikuwa na haraka haraka. Nikafanya nini? Nikachukua ka blender, kale kakitu kakusiaga, chua, nikasaga. Sasa nahitaji hii kikombe hii ina mabati, alafu nizi mwage pale ndani, na nahitaji sufuria. Nimeshazimwaga pale ndani, nishachanganya na mafuta kama venye unaona, mafuta yote nimemiminia. Halafu kwa hiyo sufuria tunaweka nini? Maji moto. Tukishaeka maji moto kwa hiyo sufuria guys, tunaenda tunaiweka kwa moto kidogo sana, ndio hiyo ubani iyeyuke. Ikiyeyuka hufai kukoroga, wachana tu nayo hivyo, itayeyuka yenyewe. Alafu tutafanya nini? Ikishayeyuka yenyewe sasa ndio utakoroga. Alafu ukishakoroga ndio ishikane kabisa kabisa kabisa, urudi uirudishe kwa ile chupa yetu ya castor oil. Kwa sababu ile chupa, hii mafuta inafaa kukaa kwa chupa ambayo ni nyeusi. Sawa, na haifai hata kuwekwa kwa chupa ya plastiki, ndio unaona nimetumia mkebe. Sawa, haifai plastic. Kwa sababu hii mafuta huwanga iko na nguvu sana, huwanga ina mpenyo mkubwa sana wa kuingia katika ngozi ama mfupa. Kwa hivyo haifai kuwekwa kwa plastic. Nitaeka kwa moto, alafu mafuta yetu itakuwa imeshikamatana vizuri. Tunaiacha inakaa kwa muda mrefu sana, alafu kesho yake ndio sasa tutachukua mafuta yetu tuimix vizuri na tuiweke kwa mkebe. Na kuambia inatengeneza ngozi. Ngozi yako itarudi nyororo, itarudi ya kitoto kichanga. Unaona venye nyoka inatoanga ngozi, hivyo ndio hiyo ngozi yako yenye haifai itatoka, ubaki na ngozi yako nzuri. Ni mazoea tu. Kula zile vitu zinahitajika kwa ngozi yako, kula vitu ziko na vitamini C. Hapo sasa ndio tunaiweka. Unaona nimeweka mabati mengi sana, ndio ile moto ikue kwa umbali kabisa, yani ikuwe ni joto. Alafu mafuta yetu itakuwa tayari. Kesho sasa ndio nitaishughulikia, alafu niirudishe kwa mkebe na nianze kujipaka. Guys, mimi sinunuangi, sipendi kupaka hizi kemikali nini, hiyo nao mimi sipendi. Natakanga kutumia vitu natural. Na ukumbuke ubani unakunywa, na huu ndio ubani ule tunachomanga. Kwa hivyo hata wakati umechanganyisha na haya mafuta, halafu ufanyie visomo zako, unakuwa unapaka mafuta yenye yanastahili. Unatia visomo, unasomea mafuta yako pale, halafu ukijipaka inakuwa hata haupatani na mabalaa kwa barabara. Hakuna mabalaa zinakupata kwa sababu already ile mafuta yako umeifanyia maombi, imekuwa mafuta ya upako na bado inakutengeneza ngozi. Mnaweza mkapaka nyinyi wote, unaweza ukapaka kwa nywele. Guys, ubani ni nzuri sana. Ubani ni mzuri sana. Na ukipata ubani wa kunywa, unakunywa, inatengeneza ngozi. Mbarikiwe na msisahau kulike video.